Nasema moyo wangu baridi kama giza la usiku, lakini hawajui nilichopitia. Nilitoa moyo wangu wakauchezea mchezo, nikabaki na maumivu yasiyo na mwisho. Leo nikitabasamu wanaona dharau, kumbe ndani nimejenga ukuta wa chuma kau.
Mimi ndo nimekuambia hivi, hakuna mtu anayeweza kuwapeleka hao watoto shule bila idhini yangu.
Nilikuwa mwema kuliko nilivyostahili, nikabebeshwa lawama zisizo na dalili. Sasa nkipita kimya, wanasema nina roho mbaya. Hawajui nilichoka kuumizwa kila kaya. Macho haya yameona mengi sana, ndo maana siamini tena maneno ya jana. Nikikaa mbali, sio kwamba najivuna, ni moyo umejifunza kuishi bila huruma. Moyo wa chuma.
Unajua mdogo wangu, nilikuwa nawaza sana. Nimeongea na Jofu. Jofu si unamkumbuka yule wa kule gereji?
Ndio.
Yule aliyokuja kipindi fulani, kipindi kile mama anaumwa.
Ndio.
Nimejaribu kuongea naye, nimeongea naye sana.
Ah, Sheikh Mabula.
Vipi shehe?
Asalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salaam, heri shehe.
Ya Haifa.
Ah, kwema.
Ah, marhaba. Vipi?
Sawa.
Mnaendeleaje? Aisee, mnaendeleaje lakini?
Basi tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Poleni sana.
Asante sana, tushapoa.
Nimekutana na majanga makubwa lakini si msiba wa mama iliniuma sana niliposikia hii habari.
Ndio ukubwa wenyewe.
Poleni sana.
Asante sana.
Kwa hiyo sasa hivi nyumbani mnaendeleaje lakini?
Pale tunamshukuru Mungu kama unavyotuona na mdogo wangu hapa na Meli yupo nyumbani huko.
Na mdogo wako wa kike?
Unaona tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri.
Kwa hiyo Mungu wangu na ndogo kweli kanywe mwenyewe. Lakini naweza nikazungumza labda chochote na wewe kwa sababu kuna kitu cha msingi nilikuwa nimepanga kabisa, nilikuwa nakutafuta tokea muda. Nilikuwa nasema hapana, kidogo huyu ni mtoto bwana, si unajua kuna mambo ya kikubwa ambayo ya kujenga.
Hatuwezi kuzungumza hapa? Ah.
Yes. Nilikuwa make nilifikiri leo niamkie kwako, lakini tumekutana barabarani, sasa sina haja ya tuanze kurudi nyumbani.
Sawa sawa, hamna shida. Tunaweza tukazungumza tu.
Haina shida. Haya, dogo. Haya bwana, dakika mbili.
Sasa mdogo wangu, nikukute hapo mbele, sawa? Haya.
Sasa shehe, si kuna jambo mimi natamani tuzungumze, lakini sikupata muda wa kuzungumza na wewe kwa muda mrefu sana, lakini sijui kama nitakuwa nimeingilia mawazo yako au nimekuingilia kifamilia, lakini da taniuma sana kitu ambacho nitakuwa nakuzungumza.
Sawa, hamna shida kama itakuwa ni kitu cha kujenga.
Ni kitu cha kujenga kwa kweli.
Hamna shida, tunaweza tukazungumza tu kwa sababu sisi ni watu wazima.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hata usiwe na hofu kwamba umeingilia maamuzi ya familia yangu au kuna jambo umeliingilia. Just be open, zungumza tu, mambo yatakaa sawa.
Sawa. Sasa shehe, nyie mmepata msiba.
Ndio.
Naamini kwamba ule msiba tokea mama amewatoka, hao madogo walikuwa wanasoma, lakini ndugu yangu Yahe, huyu sasa unatembea nao na mdogo wako ila kike nyumbani, nasikia hizi taarifa zinaniumiza sana Yahe.
Ndio.
Kwa nini labda wasiende shule?
Kabla hujamaliza, hebu sogea kwanza hivi mama apite.
Mama hana shida, lakini mama baba mbukwenyi
Sogea mara moja. Hamna shida. Mama, shikamoo.
mihanyenyi misaa kidogo tunagusagusa misaa bibi.
Haya, mbona mnapima pima nini?
Haya, hatupimi, tunakuwa na mazungumzo kidogo na kijana wangu, namaliza naye yule pale ni mtoto wake, na yeye anajua Kigogo vizuri. Karibu sana bibi. Haya, sasa Yahe, kitu kama hicho kidogo kiliniumiza sana nilivyosikia, na unavyojua mimi kama Mtumishi wa dini ya Kiislamu.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli imeniumiza sana. Sisi kidini hatupo hivyo bwana. Sisi huwa tunaumizwa sana na matukio. Watoto ni kwa ajili ya kusoma. Jamani, mnaweza mkapita kwani huru. Sasa sijui wewe labda unaweza ukazungumziaje kwa
Kwanza nahisi swala zima unaloliongelea ni swala la wadogo zangu kuwaona nyumbani, sijawapeleka shule.
Ndio kabisa ya he. Yaani inaniumiza sana ya he. Nimeumia na leo tena nimekutana na huyu mdogo yani.
Unajua uliponisimamisha pale na mdogo wangu,
Ndio.
nilitumia busara sana, nikahisi kuna jambo la msingi labda unakuja kuliongea mbele yangu hapa. Lakini naweza nika conclude kwa kusema hivi, mtu pekee ambaye ana uwezo wa kutoa maamuzi ya wale watoto waende shule au wasiende shule ni mimi.
Allahu Akbar.
Sawa. Ni mimi hapa. Kwa hiyo mpaka unaniona sijawapeleka shule, kuna mambo ambayo mimi nimeangalia, kuna vitu ambavyo nimevizingatia, nimevifanyia uchunguzi, nikaona hawa hamna umuhimu wa kuwapeleka shule.
Ngoja ya he.
Unanielewa?
Ya he, tu ni wapi ulipofikia sasa hivi? Mbona kama ndio.
Nikuulize, wewe hapo nyumbani kwako umeoa?
Ndio kabisa.
Unajua mimi sijaoa. Kipindi mama yupo, zile kazi za nyumbani alikuwa anafanya nani? Alikuwa anafanya mama. Unataka sasa hivi hizo kazi za nyumbani afanye nani? Unataka hizo kazi za nyumbani sasa hivi afanye nani?
Shehe, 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 shehe.
Unanielewa? Sasa cha kufanya, naomba malizana na ya nyumbani kwako, maana najua changamoto za nyumbani kwako haujazimaliza. Ushaanza kuja kuingilia changamoto za maisha yangu. Please, naomba familia yangu iache kama ilivyo.
Ya he, sipo kwa ajili ya kishari.
Sijui unanielewa?
Samahani lakini nisamee ndugu yangu.
Nakusikiliza.
Wewe ni ndugu wangu.
Nakusikiliza.
Mimi na wewe tofauti wetu zaidi sana. Mimi ni kiongozi, lakini wewe bado, lakini naamini wewe ni mtu mzima zaidi yangu.
Sasa wewe ni kiongozi wa Waislamu huko, sio kiongozi wa familia yangu.
Ya he, naomba
Familia yangu mimi na uongozi wako ni vitu viwili tofauti. Wewe ni kiongozi wa dini.
mbona unakuwa una moyo wa chuma hivi?
Unanielewa? Mimi ndo nimekuambia hivi, hakuna mtu anayeweza kuwapeleka hao watoto shule bila idhini yangu.
Kwa sababu hao madogo ni taifa la kesho, ni viongozi wetu wa baadaye wa kiserikali, watakuja kutusaidia. Leo hii unapokuwa unanyima haki yao ya msingi ya he, unasababisha nini?
Taifa la kesho, unataka kuniambia wote waliopo kwenye hili taifa wamesoma?
Kwa asilimia kubwa.
Wote unataka kuniambia wamesoma?
Ya he.
Matajiri wote wamesoma?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa sasa hivi dunia jinsi inavyoenda, yaani mtoto ambaye hajasoma yule haonekani kama ana thamani yoyote. Nilikuwa nafikiria tunajaribu kuona kwamba ungejaribu kulegeza moyo wako na si, yani nimeumia sana tena kwamba wewe ndo unasimamia tena hilo zoezi kwamba watoto wadogo wako wasiende shule.
Unamwona ule mtoto kule?
Ndio.
Hajala toka asubuhi. Sawa? Na pale tulipomweka ana njaa. Hapa tulikuwa tunaenda kuangalia chochote kitu. Sijui unanielewa?
Ya he, si uko kazini lakini.
Sasa tumalize tu hili. Tumalize. Tusiende mbali sana. Mwenye uamuzi wa kumpeleka Meli na mdogo wangu pale shule ni mimi. Na mimi ndiyo nimechunguza na nimetumia vigezo, nina vigezo ambavyo hata huyo waziri wa elimu anifate mimi nitamwambia hawa watoto hawafai kwenda shule kwa sababu hizi na hizi.
Sasa sababu ya msingi hapo ni ipi ya he?
Sijui unanielewa? Kwa hiyo wewe unielewi mimi ninapokuambia, uelewi sababu zangu za msingi.
Kweli kuosha vyombo ndugu yangu, kukupikia. Yaani na mtu mwenyewe kupikiwa ni wewe ndugu yangu. Mbona unakuwa na roho mbaya hivi yani? Moyo wako umekuwa mbadilika.
Kazi ya kupika ni ya kwangu au ni ya mtoto wa kike?
Hapana, unaweza ukapika.
Nakuuliza wewe, wewe nyumbani kwako mke wako anakupikia au unapika wewe?
Ndio ananipikia mke wangu, lakini kuna muda anaweza asiwepo, lakini watoto wangu nani atapikia kama sio mimi? Kwa sababu bado na watoto wachanga.
Basi ni wewe. Mimi yule mtoto wa kike ni lazima afanye majukumu ya kike aliyofanywa na mama yake kipindi yupo hai. Uendelea kuingilia mambo ya familia yangu.
Mbona tunafanyana vitu vya
Nipo na kuelekeza, maana nimeona umeniita hapo nikajua una mambo ya busara sana ambayo tungeyazungumza mimi na wewe kama vijana kwa ajili ya maendeleo. Kumbe unakuja kuniambia habari za kipumbavu. Ni ujinga mtupu.
sio ujinga. Nina
Ni ujinga mtupu. Unataka uniambie nini?
ya he. Oh, Allahu Akbar.
Yule na yeye ni lazima atafanya majukumu ya kike, majukumu ya kiume ambayo anatakiwa kufanya.
Allahu Akbar. Ya he.
Kuna ng'ombe wapo huko anatakiwa kwenda kuchungwa.
Aende shule, anaenda shule asubuhi, wale ng'ombe asubuhi wanaenda kuchungwa na nani?
Ya hayo Na huyu mdogo wako sasa hivi na anachunga.
Unataka kuniambia?
Yaani badala ya kwenda shule.
She, tafadhali naomba samahani, kumlazi she, kumlazi.
Naomba nisikilize.
Kumlazi she.
Naomba ndo watu
Sitakupa nafasi nyingine ya kukusikiliza, labda kama una hoja nyingine tofauti na hii hoja
Hapana, kwa staili hiyo, unajua mimi siwezi nikaendelea kuumia na hii kitu. Nimesikia kutoka kwa majirani zako, imebidi nikutafute wewe kama wewe. Sasa leo wewe nakwambia hivi, na wewe tena ndio unaonekana wewe ndo causative, wewe ndo sababu ya msingi kwa hao watoto. Imeniuma sana. Why? Why are you doing this? Na wewe kabisa, yani ni mtu kabisa mwerevu msafi.
She, naomba kuondoka.
Ya hai, naomba nisikilize.
Naomba kuondoka, naomba kuondoka.
Ya hai, mimi nitaenda kwa mwalimu ndugu yangu. Mimi kweli imeniuma sana.
Nimesema Hivi, hakuna mbwa, hakuna mtu yoyote anayeweza kuwapeleka hao watoto shule bila idhini yangu mimi.
Ya hai, lakini
Mimi hapa ndio ninaye ruhusu, mimi hapa ndio ninatoa ruhusa ya huyu au Mary kwenda shule. Nenda kwa huyo mwalimu wako, mfate afisa elimu, mfate mkuu wa wilaya, mfate hata huyo waziri wa elimu. Wakiweza kuwapeleka hao watoto shule, unitafute mimi hapa. Mimi ndio nimesema hakuna nalamba ardhi hii. Hakuna atakayewapeleka shule. Mimi ndio nimesema.
Kwa wadogo
Basi.
Hauhisi maumivu tena, nacheka peke yangu nikificha yaliyobena. Moyo wa chuma.
Ya hai.
Basi basi.
Mungu wangu. Mbona binadamu abadilika hivi? Huyu inabidi nikazungumze kabisa na mkuu wa mkoa kabisa.
Kificha yaliyobena, moyo wa chuma, sina muda wa kuonea. Kila mtu na njia yake, mimi siwezi kubembea. Moyo wa chuma, machozi yalishakauka, mapenzi ya uongo moyoni yameshachoka. Moyo wa chuma, nimekuwa mtu wa mbali. Kila aliyeniumiza leo ananiita mkali. Usinilaumu kwa kuwa tofauti leo. Nilijifunza ukaribu ndio chanzo cha kilio. Nilipojali sana nilibaki mwenye majeraha. Sasa najistiri.